Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bwana, brother, unaonekana kama unamtisha hivi mkeo kutokana na matokeo anayoyapata, utaki ashangilie.
No. No.
Labda pengine kwa watani wako madhaifu umeyaona wapi?
Mtani mimi namuona kama Kobe anashindana na sungura.
Kivipi?
Kwa sababu mwendo wa mtani wa kusuasua, alafu mwendo wa mtani ni kama kubebana bebana. Simba unavyomjua ndo huyo. Mpaka po penalti Morrison anaingiza kichwa makusudi. Simba sasa hivi ni kama Kobe tu. Kaisha.
Lakini hata nyinyi mlianza hivi hivi kwa kusuasua,
We, sisi mtu anakongotwa goli moja afu kusawazisha anashindwa. We, sisi tumesuasua sisi. Muulize Geita mpira tuliomchezea hapa. Tumekosa 200 tumeshinda goli moja ile.
lakini matokeo ni yale yale, 1-0 huku 1-0.
Au muulize Simba. Sio kwa mituta sasa. Tuta mpaka anabebwa mtu unambeba mpaka watu unaona aibu bwana. Hao wenyewe mashabiki wanaongea lakini kwamba moyoni wanasema mpaka penati. Sisi tukikaa nao wanasema mpaka penati Simba hii sio ile jamani. Yaani sasa hivi kawa Simba kama nilivyokuambia.
Lakini inaonekana kwamba baadhi ya mashabiki mnatia mikono kwa wana Simba ili wasipate ushindi.
Mkono kama vipi?
Yaani mnafanya unyunyu unyunyu hivi.
Hakuna uchawi. Hamna, mbona ligi kuu ya Simba Wanga timu yao hamna. Ndio kunasifika kwa uchawi. Wamekwisha tu hawa.
Kwa hiyo sasa kuelekea mchezo wenu na Azam unasemaje?
Muhimu pointi tatu. Azam dabi ya Dar es Salaam. Kwa sababu Azam na Simba sisi tunamuogopa sana Azam kuliko Simba. Kwa hiyo tuseme sasa hivi Azam ni dabi ya ukweli. Na Azam sisi tumezamilia na tumekuja kiukweli kabisa, tunataka pointi tatu. Azam wajipange, sisi tunaweza tukamtia goli pale za aibu. Sisi tuko vizuri.
Bwana, asante sana.
Na cha kuongezea nilikuwa nasema kwamba huu uwanja wa taifa huu ni uwanja wa taifa. Tumeukubali kuita jina la Benjamin Mkapa. Kama tumekubali kuita Benjamin Mkapa, huu uwanja tuweke hata sanamu la Benjamin Mkapa, ama uwanja upigwe rangi za bendera za taifa. Huu uwanja unajua hauna rangi hapa mbele. Hauna rangi. Kwa hiyo mimi nawashauri wa viongozi ambao wanasimamia uwanja au Wizara ya Michezo iangalie kabisa uwanja hauna rangi. Nikikwambia kwa haraka haraka uwanja wa taifa una rangi gani? Huwezi jua.
Kwani kutokuwa na rangi kuna dhuru nini?
Unakuwa hauvutii. Hata nyumba usipoipiga rangi inakuwa haivutii. Umeona? Yani tafuta vitu vizuri, usitafute kitu kibaya kwa kukosoa kitu kibaya. Umeona? Kwa hiyo sisi uwanja tukipigwa rangi na ukiweka sanamu na ukiweka vivutio vingine kama vile sanamu za wanyama, unakuwa na mvuto uwanja ambapo hata Afrika Mashariki watakuwa wanasema twendeni katika ule uwanja una vivutio vingine tofauti na mpira. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukabeba watoto wetu wakaja hapa, kwanza kuna vitu vya vivutio kabla hajaingia uwanjani wanaangalia hivyo vitu vya vivutio, afu wanaenda kucheza. Wengine tunapenda kuja na watoto wetu. Sasa unakuja na mtoto anakuja moja kwa moja dakika 90 anakuja kuangalia mpira. Mtoto unambeba hadi analala kwa sababu anakuta hamna kile kinachomfanya yeye aridhike. Kwa hiyo tutafute vitu hata zile kuridhisha watoto na vitu vingine ili uwanja wetu uwe na kivutio. Kwa hiyo mimi ninachoomba serikali ama wanaomiliki uwanja watafute, yani wamtafute mbunifu wabuni katika uwanja huo unavutia kabla hata kuingia ndani. Ukishaingia ndani kuna kitu kingine, hapa nje kuna vitu vingine. Ni hilo tu ndugu yangu.
Asante sana.
Anabebwa. Mimi nawaambia hivi, hao wote wako kundi zima wamenigombania pale kama nini.
Bana, umuulize hilo swali, yeye kafanya nini klabu bingwa?
Lakini mimi niko peke yangu. Hao Simba mimi nawamudu.
Miaka yote aliochukua kombe yeye anafanya nini?
Nawamudu makolo.
Muulize hilo swali.
Na nawaambia hivi, tarehe 30, tarehe 30, tarehe 30 inayokuja mechi yetu na Azam, waje kwa wingi, waje kwenye starehe, waje kwenye starehe, waje waangalie burudani.
Mbona umuoji?
Waje waangalie burudani. Yaani sisi sio tu kufunga magoli. Sisi tunafunga magoli na tunafanya mpira starehe.
Kisimba, kiburi hiki unakipata wapi?
Ndio.
Kiburi unakipata wapi Kisimba?
Kiburi, nina timu pale katikati na Faisali. Mimi nina Aucho.
Sasa hivi naona ligi imekuwa ngumu kwa sababu kila timu ikikutana na Simba mguu wa shingo mguu wa roho. Mimi sina mengi ninayotaka kuongea. Naongea kwa shabiki wenzangu wa Simba Sports kwamba hivi hakuna timu duniani isiyofungwa.
Yes, hata Barcelona inafungwa.
Ilikuwepo Barcelona ya Xavi, Iniesta ilikuwa inafungwa tena goli nyingi.
Ya Xavi ya Messi.
Sasa timu juzi imefungwa hapa, watu wanaropoka, majina kibao wanawapa, wanatukana wachezaji.
Watu wanalia, watu hawaji uwanjani.
Sisi tunawaonya bwana, mambo haya hatuwataki.
Kama wanaona Simba kama Simba mbovu, watu wacheze Simba yetu.
Sisi tunaumia na timu yetu. Simba ilipo mikoani tupo nayo sisi. Popote ilipo Simba sisi tupo.
Si tupo.
Hii watu wanakuja kuikandia timu wanatukana wachezaji, sisi hatutaki.
Ni Simba damu damu. Hatutaki haya mambo.
Huyu anayesema sijui anamfuata Manara, sisi hatujamfuata Manara Simba.
Ampate. Alafu tukija kumuona.
Sisi Simba tupo kabla ya Manara hajawa msemaji wa Simba. Sisi tupo kipindi Simba inashinda goli 3 hapa kipindi cha kwanza, cha pili anarudi yote. Sasa tunaomba hivi, mtu akijua anataka kuongea na media Aende aongee pointi, sio hata kama timu imefungwa, sio unaenda kuropoka maneno, unatukana na wachezaji, unatukana na makocha. Mambo hayo sisi hatuyataki. Tutaanza kusaka mmoja mmoja kwa sababu uwezo tunao. Uwezo tunao sisi wa kusaka mmoja mmoja baada ya mwingine. Sehemu yoyote tunawaambia sisi. Kingine tunaomba hivi, TFF uangalie mpira wa Tanzania unakuelekea siko. Mimi sina mengi ya kuongea kwa sababu hata nyinyi mmekuwa mashahidi. Mguu wa shingo, mguu wa roho. Marefa amekaa kimya.
Goli lenyewe lile goli la
Na hiyo mguu wa shingo, mguu wa mbavu ni Simba Sport ikiwa inacheza tu. Mimi sina mengi. Naitwa Gift Lema, dereva wa kamati ya Romba. Nimemaliza.
Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV. Mkemia TV. Hatunaga kazi mbovu.